Wawekezaji Kona, tumerudi. Hasani hapa, Kinjo, Kefa na Baba Nora, Steven mwenyewe, na LigiBet inakuletea michuzi, inakuletea senti, inakuletea chapaa. Na sio hilo tu, wakati tunazungumzia Kenya Uganda, Kenya Rwanda, usichanganye na timu ambayo tujakutajia. Baba Nora, kazi kwako.
Ulivyosema, alivyokuambia hizo timu nne ni kwamba mbili mbili Kenya Uganda kwenye LigiBet unakuta kwamba odds ziko juu sana pale, unapata kwamba wanakupa Kenya kupata ushindi tu, Uganda kupata ushindi tu, alafu kisha ukiangalia pale odds pia kwenye jiji ziko juu sana pale kwenye LigiBet. Na kinachonifurahisha ni kwamba pale kwenye LigiBet ya mechi zote weka first half draw Kenya Uganda first half draw, kisha weka GG pia full time, alafu Kenya Rwanda pale kwenye LigiBet pia weka first half draw full time, weka GG. Na kile ambacho ukiangalia zile rangi zake wenyewe kwenye mtandao pale kwenye sana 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 wanapendeza.
Hasa watoto wa kike wanazipenda. Wewe ni mwenyekiti wetu unajua.
Na najua hilo, na wanasema ni user friendly, kwa hivyo wanajali maisha ya Mkenya wa kawaida akatua Krismasi. LigiBet ndio mambo yote.
LigiBet Kinjo, hakuna haja kusumbuana. Kuna baadhi ya makampuni unaingia site inakataa, inakwambia not found. Na saa hizo mechi inaanza bwana.
Unazama yani. Angalia unazama.
Alafu unajikuta hiyo mechi ulitaka kuweka GG, alafu unakosa kuweka na inaingia.
Eh. Unakosa inakwambia hapana. Huwezi, mbona uzame kwa maji na kuna LigiBet bana.
Beti nazama.
Moja kwa moja unaingia pale kwenye LigiBet, usizame ndani, ingia pale moja kwa moja basi unaweka sare yako. Kenya dhidi ya Rwanda, vile vile Kenya dhidi ya Uganda, basi unaingia kwenye LigiBet alafu mambo yanakuwa shwari. Usizame tena kwa manake kuna LigiBet. Hiyo ni moja kwa moja hiyo.
Draw hizo mechi mbili ni pesa nyingi sana, nikiweka 2000 za kwenda kuangalia
Pesa mzuri hiyo.
Hapo kuna kama 28K.
28K, ukiweka kama elfu zako tatu.
Okay, take una
So Kefa, tumeanza kutafuta pesa za Christmas na New Year.
Mm, mm, mm.
Ukiweka kama 3,000 utoke na 70 something, unafanyaje?
Eh, hapa ni kuzuri bwana, ni sherehe za mapema hizi, na ukiangalia hapa wawekezaji, tembea na mahala ambapo unaona pesa mingi, na usije tu ukatembea kwamba licha kwamba tumetaja kwamba zile rangi zinapendwa, tusiwaangalie watoto wa kike ambao wanapenda hizi pesa, tupende hii kampuni yenyewe. Ukiangalia odds zinaendelea kupanda kwa timu ambayo ipo ugenini, na utangoja ngoja tu mechi ikaribia kwanza, basi weka ile ambayo inakaribia, na usiogope kutumia pesa, kwa sababu siku hizi anayevuna pesa mara mingi unapata kwamba ni yule ambaye ni risk taker. Hivyo leo hii tembea na 5,000 zako, tembea na aliye ugenini.
You have to take risks. Maisha ya sasa, tembea na majira, tembea na LigiBet. Mimi naona Uganda Cranes itaifunga Kenya, alafu Kenya itaifunga Mavubi ya Rwanda. Nimeweka elfu zangu 4 kwenye LigiBet na ngoja 78,000. Haya vijana, mtajua hii ni Kanairo. Maana LigiBet ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya.
Nifunga kazi ya unabii.
Mnabii.